Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa niko na dada Veronica Kidemi. Yeye ni mwalimu ambaye mwaka 2020 aliwahi kushambuliwa na mume wake kwa kukatwa mkono, ambapo kwa sasa ana mkono mmoja tu, lakini haya yote yamepelekewa kutokana na wivu wa kimapenzi. Leo tumepata fursa ya kufanya exclusive interview na ametueleza mambo mengi sana, ambapo mpaka sasa ameanzisha taasisi yake ambayo inashughulika na masuala ya wanawake pamoja na watoto. Lakini tumsikie zaidi hapa ametueleza stori yenyewe namna ilivyo.
Naitwa Mwalimu Veronica Daudi Kidemi. Ni mwalimu Sokontu Secondary School. Nilimpata mkasa mwaka 2020 tarehe 25 mwezi wa 9. Ulikuwa ni mkasa ambao ni mkubwa sana na ni mkasa ambao ulienda viral sana worldwide. Ni mume wangu alikuja akajificha, sikujua kama yupo, ila alitoka da akaja akajificha. Ndo mimi kutoka kazini akanishambulia bila taarifa.
Yaani alitoka, tueleze kidogo. Yaani ilikuwaje Dar es Salaam, alikuwa anafanya nini? Na ilikuwa mlianzaje kuwasiliana? Alikuambia kwamba yuko nyumbani?
Actually mimi ni yani yule ni mtu ambaye alikuwa kabisa hataki hata niwasiliane na ndugu zangu. Anagombana hadi na ndugu zangu hivyo. Kwa hiyo mimi ilitokea kwamba alikatakata simu yangu wiki moja kabla. Baada ya kukuta mimi niliongea na baba yangu na nilitoka kwa dada yangu, akaangalia simu yangu akasema unawasiliana sana na ndugu zako, mna kikao gani cha siri na familia kwenu? Kwa akachukua simu yangu akakatakata, nikamwambia it's okay kwa sababu wewe ndio uliyenunua, ni sawa tu. Kwa hiyo akakatakata simu. Baada ya kukata simu kaenda da, akakaa wiki tu. Akarudi. Sasa kulikuwa kuna issue ambaye aligombana na mkuu wangu wa kazi kwa sababu kile kipindi cha mwezi wa 9 ilikuwa ni kipindi kile cha likizo, tukaenda kufundisha kwa sababu tulikuwa na madarasa ya mitihani. Kwa hiyo tukaenda kufundisha, akagombana sana na mkuu wangu kwamba hicho kipindi cha likizo kilikuwa ni kipindi ambacho nitakuwa mimi nikae na watoto wake. Kwa hiyo hizo overtime nani ananilipa? Kwa hiyo akagombana na mkuu wa shule, na tulipofungua shule mkuu wa shule pia akaitisha kikao kwa ajili yangu mimi kwa ajili ya hiyo issue.
Wakati huo sasa unafundisha shule gani?
Ilkiding'a Sekondari kipindi hicho. Kwa hiyo yeye ana marafiki zake pale wengi. Sasa sijajua kama kuna mtu ambaye amemwambia kwamba tumemjadili kwenye kikao, maana mpaka leo mimi sijapata kujua ni nini kimemsababisha mpaka akafunga safari akaja akajificha. Akaniambia kwamba nisikukuta nyumbani. Sasa nikiangalia nikitrace back hizo scenarios ndo nasema kwamba ni nini, yani au ni ile ugomvi aliogombana na mkuu shule au yani, kwa sababu mimi sielewi mpaka leo sielewi. Na hata yeye mwenyewe nilimwombaga hauambia hata waandishi wa habari nini kimemkuta mpaka akafanya hicho kitu, kwa sababu it is not a normal thing, eh? Sio kitu cha kawaida. Yani at least aniambie kwamba yani driving force kilichomforce mpaka afanye hivyo, maana sio kitu cha kawaida. Yes. Kama hakuwa mad alafu ni mtu normal afu akafanya kitu kama hicho, lazima itakuwa kuna kitu ambacho kiko behind the scene ambaye yeye mwenyewe hataki kusema mpaka leo, na hata watu ambao waliwatuma kwa ajili ya kuja kuniambia kwamba nimsamehe, niliwaambia naomba kwanza niambie ni nini.
Sawa.
Yani yes.
Turudi pale. Unasema akatoka Dar es Salaam. Kabla ya hapo uliwasiliana naye?
Kabla ya hapo, kwa sababu nilikuwa sina simu, alipiga simu kwenye simu ya madamu mwenzangu. Ndo akamwambia kwamba naomba umpe Madam Vero niongee naye. Sasa yule madam akanipa, nikaongea naye mimi kwa upendo. Kwanza siku nyingi nilikuwa sijaongea naye, nimemiss na kweli yani nilikuwa sina simu hata yeyote, nilikuwa sina. Mami nimesema kama yeye amekatakata na yeye ndo mtu wangu wa muhimu sana, sina haja pia kuwa na simu. Yes, kwa hiyo nikaongea naye kwa vizuri tu, nashangaa mtu ananiambia yani unajipenda. Nikamwambia yes, najipenda. Yani kama unajipenda naomba ukachukue kilicho cha kwako nisikukuta. Naenda kupanda gari, na naenda kupanda ndege by saa 11 au saa 12 nitakuwa nimefika hapo. Kwa hiyo nisikukute, nikikukuta na kufanya kitu hujawahi kufanya. Niambia he, kuna nini? Yani aliniambia maneno magumu mpaka nikaa natetemeka. Yani nimemfanyaje huyu mtu, mbona imekuwa ghafla sana? Alafu mbona mimi sijamkosea chochote? Yani kilichofuata pale alinitumia nyie message ambazo yani hey, Nilijisikia kama na vibrate na pale.
Alituma message kwa kutumia namba ya madam.
Hiyo simu ya ule madam. Na hapo tulikuwa wenyewe tuko kwenye operation ya wanafunzi wa kukagua wanafunzi ambao wamefeli pale. Tuko pale nje ati. Yaani ghafla tu nikasema Mungu, huyu mtu leo ameniambia kwamba niondoke asinikute. Maana ni mtu atakupiga tukio lakini ataita hata wachungaji asuluhishe. Yeah. Sio kwamba ni mtu ambaye yani anakupiga tukio alafu anakuambia ondoka nenda kwa, hajawahi kutamka hilo neno. Siku hiyo ndo ametamka na nahisi alivyotamka alihisi kama sintafanya kweli. Sasa na mimi nilikaenda kuomba ruhusa kwa mkuu wa shule, nikamwambia mkuu wa shule ambaye ni second, sikumkuta siku hata mkuu wa shule, nikamwomba second, nikamwambia naomba tu mara moja nikachukua kadi yangu ya benki, na tulikuwa tunafanya nini ile ya kujaza fomu za likizo. Kwa hiyo nikasema nichukue hata kadi yangu ya benki asinikute kweli. Nichukue kadi yangu ya benki na bima. Nishagaenda nyumbani kipindi fulani nilikaa niliteseka kweli miezi mitatu, niliacha kila kitu. Kwa hiyo nikasema nikachukue tu kile kitu changu cha muhimu asinikute. Maana mpaka leo amenitamkia yuko very serious, hajawahi. Yaani atakupiga tukio lakini atakuplease mpaka hivyo. Kwa mimi kumbe ninavyoenda, sijui alimweka mtu akamwambia ukimwona tu anatoka getini nipe taarifa. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo nilishamwambia kwanza siendi, mimi siendi hata nyumbani. Nikamwambia mimi siendi hata nyumbani. Naenda kwetu. Kwa hiyo asingenisubiri. Kumbe itakuwa kuna mtu ambaye alimwambia, alimpa taarifa kwamba huyu hapa anatoka. Kwa hiyo ndio maana mimi nilimkuta amejificha nyuma ya mlango na sikujua kama yupo.
Kwa hiyo tuseme ni mwanaume ambaye alikuwa amekuwekea doria kila mahali
Yes, ndo maana yake. Yes, kwa sababu kwa muda ule ulikuwa ni muda wa almost saa 7.
mchana,
Kwa hiyo ni muda ambao sio useme kwamba mtu ndo anatoka kazini. Hapana. Na mimi nilishamwambia siji nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi yeye ajifiche mahali anisubiri. Umeelewa? Yes. Ni vile kuna mtu atakuwa yani alimwambia mtu na hata siwezi kumtaja huyo mtu tu, lakini ilikuja kubainika kwamba kuna mtu alimwambia ukimwona anatoka getini naomba unipe taarifa.
ambaye sasa alikuwa ni mwalimu mwenzako, alikuwa anampa taarifa.
Hapana, sio mwalimu mwenzangu.
Sawa.
Ila ndio hivyo alishakuja kubainika huyo mtu. Kwa hiyo akamwambia kwamba huyu hapa anakuja. Kwa hiyo mimi nilimuona huyo mtu anaongea na simu, ila sikujua ni nini kwa sababu nimeshapandwa hata na mimi na hasira. Kwamba huyu mtu kwa nini ananichukulia hivi, kwa nini ananiambia hivi, jamani mimi nimemfanyaje, bora tu mimi niondoke sasa. Yes, kwa hiyo nikaa niko wari kweli, natembea niko spidi nifike tu nichukue.
Kwa hiyo siku ile wakati amekwambia kwamba akitumia simu ya madamu mwenzako, kumbe hakuwepo Dar es Salaam.
Madam mwenzangu, yes. Yuko kumbe nyumbani, hayupo hiyo dada anavyoniambia naenda kupanda ndege nisikukute saa 11. Mimi nasema ngoja ni wewe asinikute. Kumbe tayari kwa nyumbani amejificha mali. Hivyo. Kwa mimi nafika sijui ili wala lile. Nimefika yenyewe hivi amekaa nyuma ya mlango kiasi kwamba mimi nilikuwa niendelee kwenda mbele hivi. Anikata kama kwa nyuma. Sasa Mungu alivyo mwaminifu, ai, Mungu ndo hakimu wa kweli na ndo yeye anayejuaga kwamba yani Mungu anajuaga moyo wa mtu. Kwa hiyo nimefika pale nashangaa boma watu yani kuko kimya. Alafu jiko liko wazi.
Kwani hamna watoto?
Tunaye mtoto wangu mkubwa alikuwa ameenda shule, mdogo na huyo msichana wangu wa kazi amewafungia chumbani. Kwa hiyo hamna mtu, hamna shahidi. Ilikuwa yani nilikuwa kama niko nikata angenimaliza pale.
Ambapo umezaa naye watoto wangapi?
Wawili.
Sawa.
Yes, kwa hiyo nimefika hivi nimepigwa na butwa, mbona boma limetulia hivi? Ndio namuita binti yangu.
Palikuwa pamefungwa,
Boma limetulia, yani ni kama wao wamefungiwa chumbani.
lakini milango iko wazi
Yes. Ndio nikasema mbona ile boma limetulia alafu ni mapema sana, sio kawaida.
na sio kawaida.
Yes, ndio nikamwita huyo binti, nimemuita tu akaitikia chumbani. Alivyosikia tu hivyo akatoka sasa, amekimbia, amekuwa amevaa suti nyeusi na hiyo panga. Akaanza kunishambulia, yani sikuweza hata kupiga hatua ya kurudi nyuma. Ndio hapo kupiga kelele kakake ambaye alikuwa na yeye anaenda shift yake mchana. Ndio akakimbia, walikuwa wawili. Wakakimbia, ndo akaja akamkamata. Mimi alinikata mkono, amenikata ni mara moja, hajarudia. Yaani ni mara moja tena kwa kuweka hivi juu.
Kwa hiyo hii ni mkono ni
Hey. Kweli, yani ni mara moja amekata tena kwa kupunch hivi panga hivi juu. Imagine, yani ni mara moja, hajarudia mara mbili.
Mara moja tu hivi, kama anakata,
He? Ni mara moja.
kama mtu anakata mgomba.
Na ikadondoka pale na damu zikamrukia uso. Na ndo kwanza alikuwa anaendelea tena. Yaani ingekuwa sio huyo shemeji yangu amekimbia. Ai, Mungu alikuwepo pamoja na mimi, amekataa nife. Kweli.
Kwa alikata mkono mara moja tu,
Mara moja afu nilikuwa nimevaa sweta na gauni la mikono mirefu. You can imagine ilivyopita. Ali apply nguvu ya aina gani pale.
na hilo sweta lenyewe likatika, ni kama ilivyokatika.
Yote, yani imekatika yote mpaka chini. Mimi mkono niliuokota nikaenda nao hospitali.
Maumivu yake yalikuwaje wakati umenani?
Sasa si unaelewa mfupa. Yaani alinikata pale, shemeji yangu yule alivyokuja sasa, shemeji yangu alivyoona mkono vile chini, ndo akaanza kupiga na yeye kelele, watu wakaja pale. Mimi nikapata upenyo hivi, nikakimbilia chooni, nikawa ni kama nimesizi hivi. Sasa nilivyosikia mimi mwenyewe nimeloa damu kote.
Damu zinamwagika.
Mimi nilivyosikia sasa watu wamejajaa nje, ndo nikatoka. Nikatoka pale, nikamwambia mke mwenzangu, naomba nichukulie bima yangu hapo kwenye drawer kabatini kwangu. Akaniambia sioni hata kitu, kaenda ndani amerudi. Nikasema ngoja mimi nikachukue bima yangu. Namshukuru Mungu nilikuwa na energy ya hatari.
Wakati huo mwanaume yuko wapi?
He, kashakimbia anaondoka, nasikia alikuwa anaelekea shuleni kwenda kumtafuta mkuu wa shule. Hapo ndo niliposema kwamba labda ni ile issue ya kuja kuwekewa kikao na mkuu wa shule ndo alimind. Umeelewa sasa? Mimi sasa hapo ndo nikaanza kusema labda hicho ama ni nini, kwa sababu kama nilisikia kwamba alikuwa amekamatwa hiyo njia ya kuelekea shule, eti anasema anaenda kumtafuta mkuu wa shule. So unaona sasa mimi nakuja kupata, yani nakuja sasa kupata clue labda hicho kitu ndo kimempelekea.
Kwa hiyo alikuwa anakimbia na damu zake vile vile. Na panga pia.
Yes, alinyang'anywa ipanga njiani. Na hajarudi nyumbani by the way. Alienda akanyoka zake akarudi Dar alikotoka. You can imagine. Kwa hiyo baada ya siku 5 ndo alikamatwa Dar es Salaam.
Okay. Wewe sasa umeshakatwa mkono, ikawaje baada ya hapo sasa?
Mimi baada ya kukatwa mkono niliomba nikapewa mkono wangu, nikaeka mfukoni, nikasema nifunikeni Masai shuka, nikaingia kwenye toyo, tukaenda mpaka kituo cha polisi.
Kilicho
Nikatoa maelezo, nikapelekwa sasa hospitalini. Nimefika hospitalini sasa damu ndo zile zinaniishia sasa, ndo jasho likali limenitiririka hivyo, ndo wakaniwekea maji drip nini nini. Ndo hivyo from there ndo nikaa sijapata ufahamu mpaka baadaye ndo nilikuja kupata sasa ufahamu. Kumbe yani ningechelewa kidogo, ni ile unajua ile tunaambao lazima uende kwenye ma PF3 zile, ile watu wanakufa, ile watu wanakufa njiani. Kama mimi yani ningekuwa sikuwa na energy, mimi nawaambiaga watu kuleni, kwa sababu mimi ningekuwa goigoi au ningekuwa sina damu. Mimi sijai kuongezewa damu na nilipoteza damu nyingi sana. Ila namshukuru Mungu.
Sawa. Aliwahi kukuhisi kwamba una mahusiano na mwanaume mwingine?
Yaani yule kama kitu ambacho hadi leo mtu yote akimuuliza anasema mimi mke wangu nilimwekea mitego kila mahali. Kama ingekuwa ana mwanaume mimi ningempata huyo mwanaume. Ogopa, yule ni mtu ambaye huwezi kumcheat. Yule kama kuna wanaume wa cheat ni yule. Mimi nawaambiaga watu always, yule umcheat yule ni anakureki wherever you will be. Yaani hata kama hayupo, hata kama yuko nje ya nchi.
Kwani mfano ulikuwa hautembei mjini, ulikuwa hufanyi nini?
Huwezi. Mimi hata kama ukitembea ni mjini, ni mtu ambaye anakupigia simu 24/7 muda wote, na usipokee simu utafurahi na show. Yaani ni mtu hey, huwezi. Alafu pia ni mtu ambaye pia nilikuwa ni my first man na ndo ex wangu wa kwanza, namshukuru Mungu.
Okay.
Yes, kwa hiyo ni mtu ambaye pia nilimuheshimu sana. Yaani hadi wafanyakazi wenzangu wanajua ninavyompenda na kumheshimu kabisa. Anajua, yani wanajua. Mpaka sasa hivi yeye mwenyewe akimwomba mtu yoyote akamwambia labda kaongea na Vero, hamna mtu anataka.
Haya.
Kwa sababu ni watu walikuwa wananijua, kwa hiyo wananiambia gani kati ya mtu ambaye amedhulumiwa ni wewe, tunakujua vizuri in and out, wananijua. Mimi hata watu wananiambia tu hivi, maana nimeshamjua ni mtu mwenye wivu. Unajua ukishamjua mwenzako udhaifu wake, natakuwa umbebe na ule udhaifu. Yes, kwa hiyo na mimi nilikuwa najitahidi sana kuepuka vitu ambavyo vitamfanya yeye ni awe annoyed hivyo.
Sawa. Ukatibiwa hospitali kwa muda gani sasa?
Nilikaa 2 months.
Miezi miwili.
Nikaja nikarecover, nikarudi nyumbani.
Ulirudia wapi sasa? Kule kule uliko
Hapana, nilirudi nyumbani kwa wazazi wangu. Nikakaa kule, nikaja nikawa napata threats tu kule, nikawa nashindwa pia, nilikuwa psychological I wasn't okay. Nilikuwa kama nataka kurun mental. Mimi nikikutana na mtu mwenye panga barabarani, ala narudi nilikotoka, nakimbia.
unaogopa?
Yaani nilikuwa sijui nimekuaje, yani sijui nilikuwa nimekuaje yani. Nikisikia tu mtu hivi, yani hata kama ni usiku. Mimi hadi nyumbani nilitorokaga nikanalala kwa watu. Naona kama yani I'm not safe.
Sawa. Baada ya hapo ukapona kabisa, ukarudi katika hali yako ya kawaida.
Yes.
Na sasa hivi uko vizuri.
Sasa hivi kweli nipo vizuri, namshukuru Mungu nimepona.
Okay. Na mwanaume sasa mlikuja kuachana
Yes, tuliachana mwaka jana kwa talaka. Yes, mwezi wa 8. Namshukuru Mungu.
mwezi wa 8. Imekuwaje? Ilikuwaje?
Ilikuwaje tukaachana?
Tuliachana kwa sababu ilikuwa ni haiwezekani tena. Unajua kwenye hizi ndoa unaweza ukavumilia ukifikiri kwamba mtu atabadilika, kumbe a graceful giraffe never become a monkey. Unajua kuna tabia ambazo ni pai, ila sisi kwa sababu tu unaamini kwamba mimi sijaenda kwenye ndoa kutest ndoa nikatoka nikaondoka. Hata hivyo hamna mwanamke ambaye anataka kuingia kwenye ndoa na kuacha ndoa. Hamna mwanamke wa hivyo, sijui kama wapo, ila mimi sijawahi kuwaza kuingia kwenye ndoa na kutoka kwenye ndoa. Sijawahi kuwaza. Yaani sijawahi kuwaza, in short sijawahi kuwaza. Kwa hiyo ilibidi tu kwamba ndoa ivunjwe, na ilivunjwa kwa sababu ilitishia uhai wangu. Na hata hivyo ilikuwa so safe tena mimi niweze kwenda kukaa na yeye, ilikuwa so safe tena.
Sawa. Ukaanza maisha yako mapya.
Yes.
Watoto ikawaje sasa?
Niko na watoto naishi nao.
Unaishi nao mpaka sasa?
Yes.
Baada ya hapo tukio lile kujitokeza, ndugu alikuja kwa ajili ya kukuomba radhi licha ya kwamba ulikuwa umeshakatwa mkono
Ndugu wa mume.
wa mume? Yes.
Kwa kweli mimi kule kwanza nimeondoka, sipo tena kule. Nipo somewhere else. Kwa hiyo kule mimi sipo tena. Kwa hiyo hata ule wasaa kwamba ni mimi nipate muda wa kukaa na hao ndugu waje kuniomba msamaha, hapana, sijawahi kupata huo wasaa.
Vipi kesi iliendeshwa mahakamani?
Yes.
Ikawaje?
Kesi iliisha na alihukumiwa.
Alihukumiwa muda gani?
Alihukumiwa 4 years.
Miaka 4.
Yes.
Akimaliza miaka 4 akirudi akitaka tena mrudiani itawezekana?
Next to impossible. Next to impossible.
Kwa yule mtu ambaye hafahamu Kiswahili, hafahamu Kiingereza, anataka
Haiwezekani, yani haiwezekani. Yani haiwezekani tena. Yani sijui nisemeje, haiwezekanije. Haiwezekani, yani haiwezekani mpaka haiwezekani tena. Kwa sababu mimi ndo ninayejua how far nilipambania hiyo ndoa ili isife. Yani nilipambana kiasi kwamba mpaka sasa sina guilt. Unajua
Vipi mliwahi kupeleka kesi kwa wazazi wake na mkasuluhishwa?
Several time hadi kanisani. Yes, kwa hiyo ni kitu ambacho yani sio ndoa ambayo nimeacha kizembe. Yani mimi ni superwoman, yani ni heroine. Yani nilipambana. Unajua kama kuna mtu ambaye ameipambania ndoa kufa na kupona, ni mimi hapa. Nilipambania, kwa hiyo I know what I'm talking. Najua kwamba naongea nini na naongea nikiwa namaanisha kwamba sijatoka nikaacha ndoa kizembe. Yani unajua kuna ule mtu ambaye anaweza tu akatoka akaacha ndoa mpaka yeye mwenyewe guilty nampata njiani. Na nahisi kama kuna kitu ambacho kimeniheal mapema ni hicho kwamba mimi sina ile guilt na nihukumu kwa ndani kwamba wewe ndio sababishi wa kuvunja hii ndoa. Yani hicho kitu nahisi kama ni kimenipa peace of mind ever.
Okay.
Yes.
Sasa hivi unaishije? Na matukio yamekuwepo mengi, lakini la kwako lilishika historia zaidi. Ukiangalia hali ya matukio ya ukatili sasa hivi kwa wanawake na kipindi chako ilivyotokea lile, hali ikoje?
Aisema matukio yamekuja kuwa ni mengi, alafu watu hata pia hawaogopi. Na nahisi hawaogopi kwa sababu hamna sheria kali ya domestic violence. Hii gender based violence imekuwa ni kubwa sana, na ni kwa sababu kuna namna zinakuwa yani zinachukuliwa for granted. Yani nobody is taking it seriously. Labda wale watu ambao wana mamlaka ya kufanya chochote au kubadili sheria za nchi hii, labda siku moja labda wakipatwa watoto wao karibu sana au wakipatwa wenyewe ndio wanaweza wakafanya mabadiliko. Kwa sababu si tunaweza tukaongea, lakini watu wasichukulie wakachukulia hapo kwa sababu haiwahusu na hawajaface hicho kitu. Ila mtu ambaye ameface na anajua kabisa kwamba I didn't deserve this. Hata hivyo hamna justification for violence, hamna excuse kwa violence. Yani kumfanyia mtu kwani kama mimi hapa yeye amenifanyia ukatili na mimi silikuwa na uwezo wa ku revenge na kumfanyia na yeye ukatili, lakini sina excuse kwa kumfanyia yeye ukatili. Yes, I have to move on. Mimi niondoke, nimwache yeye akiwa salama.
Sawa. Baada ya hapo sasa unajitegemea mwenyewe sasa hivi.
Yes, najitegemea mwenyewe.
Kamshahara kako na nini kakusaidia?
Yes, na watoto wangu, na namshukuru Mungu kwamba nilisoma na sikusoma kwa sababu wazazi wangu walinisomesha. By the way, wazazi wangu walifariki nikiwa mdogo sana. Mimi nilikuwa shule ya msingi, wazazi wangu wamefariki. Nilisomeshwa na watu. Nilisomeshwa na wahisani. Tera Watu Ministry wamenitoa mbali sana. Headmaster wangu Mwandeti ni shujaa ambaye Mzee Masawe amenitoa mbali sana, of which yani tera watu walikuja kunisomesha mwanzo mwisho, ila ingekuwa yule baba hakunipokea ile mwanzoni na nilikuwa sina chochote, ila yeye akaingia mfukoni akanisaidia, ndio kitu ambacho yani mpaka leo siwezi msahau yule baba.
Mzee Masawe.
Na nasema kwamba kuna watoto wenye uwezo mkubwa sana. I can imagine my life without education. Maana sasa hiyo ndo niko kwenye hii hali, afu sina elimu, sina hata mshahara. Yani hiyo confidence sijui, yani ndo maana watu wengine wana lack this the so called the adversity quotient. Kuna namna mtu akiface changamoto kama asipokuwa na hiyo quotient inaitwa adversity, anaweza akafanya something ambayo ni awful au awkward, yani kitu ambacho ni hatari zaidi. Ndio maana unaweza kumkuta mtu amepata changamoto na akadecide ajiue moja kwa moja.